فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema mume wake ana kawaida ya kuangalia video za X, anakusudia video za mambo ya kijinsia karibu siku zote anapotaka kufanya jimai na yeye. Sasa ipi hukumu yake, na ikiwa atamkatalia atakuwa ana makosa? Jawabu ya wenye ilmu inajulikana bila shaka kwamba haifai kabisa mtu kuangalia utupu wa yule ambaye si halali kumwona, iwe ni mwanamume iwe ni mwanamke. Kwa hivyo hilo ni jambo li haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza Ali karramallahu wajha, akamwambia asioneshe paja lake kwa mtu yoyote, wala asitizame paja la mtu yoyote aliyokuwa hai au maiti. Na inajulikana kwamba mwanamume yani sehemu zake za siri ni baina ya kitovu na magoti. Khilafu ipo katika kitovu chenyewe na magoti, lakini baina yake kitovu na magoti ndio sehemu iliyokuwa ni ya utupu kwa ajili ya mwanamume, haitakiwi ionekane isipokuwa mtu na mkewe. Kwa hivyo ikiwa Mtume SAW sallam amekataza hata kuona sehemu hizi, je, yule mtu ambaye anaangalia mambo machafu watu wanayafanya, bila shaka hilo ni kosa kubwa. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la'ana Allahu an-nadhira wal manzura ilayhi, yani mwenye kumtazama mtu utupu wake na yule ambaye anatazamwa, ikiwa yeye ajikashifu kwa makusudi, basi wote wanalaaniwa. Kwa hivyo hawa watu ambao wanajirekodi kufanya hayo machafu ni walaanifu, Mwenyezi Mungu ameshawalaani. Na huyu ambaye anaangalia video hizo, yeye vile vile analaanika. Na laana si kitu chepesi, ndugu zangu Waislamu, ni kufukuzwa katika rehema Mwenyezi Mungu, kwa maana mtu huyu hayumo kabisa katika rehema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hilo ni kosa kubwa, hapana shaka yote mtu anatakiwa atubie kwa Mola wake, aliache mara moja. Na kutubia kama tunavyosema, pamoja na kuliacha na kujuta, aombe maghfira na aazimie kutokulirudia tena kosa hilo, ndipo atasamehewa. Na akithirishe vile vile kufanya mema, kwa sababu mahali mwingi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja toba, basi hutaja ndani yake kufanya mema. Na kama tulivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile amesema, fuatisha baya kwa jema, lile jema litalifuta lile baya. Kwa hivyo mtu anatakiwa pamoja na toba akithirishe kufanya mema, ili toba yake iweze kukubaliwa na yaonekane, kwa maana awe kweli ana ikhlasi katika toba yake. Ama kuhusiana na mkewe huyu ambaye kauliza hili swala, bila shaka yeye itakuwa haimjuzii kumtii mumewe ikiwa atamuamuru na yeye angalie hizo video. Yeye kabisa hatakiwi amtii katika kuangalia video za uchafu kama hizo, kwa sababu hakuna taa kwa makhluk katika kumuasi al-Khaliq, kumuasi aliyeumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo yeye hatuangalia kabisa hizo video, lakini kuhusiana na kumkatalia anapokuwa anamtaka, hilo bila shaka hatakiwi alifanye, kwa sababu mume ni haki yake kumtaka mkewe, na kwa hivyo ikiwa atamtaka hatakiwi amkatalie, isipokuwa tu hatumtii katika kushuhudia hayo machafu ambayo mumewe anashuhudia. Amnasihi, amkataze na aoneshe kuichukia, lakini kuhusiana na haki yake hiyo hatakiwi amkatalie, lakini aoneshe kwamba kachukia ambayo hayo maasi ambayo anayafanya, ili kuzidi kumhimiza na kumshajiisha kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam.